Tunakutana tena kwenye kipindi chako cha Amka na Jamvi, sehemu ambapo tunakutana na kuzungumza vichwa vilivyojitokeza katika magazeti ya siku ya leo. Mimi naitwa Kasid Fulgence, ni kualike tuwe sote kuanzia sasa mpaka pale tutakapohitimisha udondozi wa magazeti yetu siku ya leo. Na leo tuna gazeti Jamvi la Habari, gazeti la Mtanzania, gazeti la Nipashe, bila kusahau Mwananchi. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe, habari kubwa iliyojitokeza katika ukurasa wa mbele ni hii inayosema mchezo mchafu. Kigogo Akasia akwepa dhamana na kukimbilia South Africa, linaandika hivyo. Alikuwa anatuhumiwa kwa rushwa ya shilingi bilioni 13.5. Afungua kesi mahakamani akiomba mahakama imsaidie asirudishwe, linaandika hivyo. Aomba kuishi Afrika Kusini ili apone ugonjwa wa wasiwasi. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine ni hii inayosema viwanda vyaipaisha Tanzania ubunifu duniani. Ripoti ya mfuko wa ubunifu wa maendeleo ya binadamu yaonyesha ilivyopaa nafasi 27 kwa kipindi cha miaka 5. Yaongoza kwa nchi zenye uchumi unaoinuka kuzipita Rwanda, Uganda, Senegali na nyinginezo. Lakini pia JPM apongezwa kwa sera ya Tanzania ya viwanda na serikali kuweka mazingira wezeshi, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ni inayosema Mapalala akumbusha alivyotoswa na Maalim Seif mwaka 1994. Habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako Jamvi la Habari. Lakini pia upandaji miti usiwe barabarani pekee, ni maneno yake Makamu wa Rais Samia Suluhu. Mkurugenzi UDART kuhojiwa na TAKUKURU, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili Jamvi la Habari. Wanaume Arumeru wakimbia familia kukwepa kukamatwa, ni kwa sababu gani? Basi jipatie nakala yako ya gazeti Jamvi la Habari hii leo uweze kujua habari hizi kwa undani na kwa kina zaidi. Tukiachana na ukurasa wa mbele, tuangazie sasa ukurasa wa nyuma, sehemu ambapo tunapata habari za michezo na burudani. Habari kubwa ni hii inayosema uwanja wa Taifa kufungwa, Simba na Yanga zatakiwa kutafuta viwanja. Lipuli kutumia mbinu za Yanga kuwakabili Simba leo. Ndivyo linavyoandika gazeti lako Jamvi la Habari katika upande wa michezo. Na kimataifa burudani, tunaambiwa orodha ya washindi tuzo za Oscar utazikuta katika gazeti lako la Jamvi la Habari hii leo. Pata nakala yako. Nikiachana na gazeti Jamvi la Habari, mbele yangu ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lenyewe habari kubwa ni hii inayosema Kanisa Katoliki latoa tamko zito kulaani mauaji ya watoto, ndivyo linavyoandika. Lakini Majaliwa atangaza msako wanaowapa wanafunzi mimba, utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia aagiza kuundwa mfuko wa mazingira, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4. Tukigeukia katika upande wa kurasa za michezo na burudani, gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe likiandika ligi kuu bara leo, Simba na Lipuli hapakaliki, kumradhi, hapata kalika, ndivyo linavyoandika. Tukiachana na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa ni hii inayosema mahakama ya Goma kukamatwa Lissu, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili mtazamaji. Na tunaambiwa tahadhari gonjwa la kimeta, watu 5 ng'ombe 21 wapoteza maisha, lakini pia wananchi waonywa ununuzi holela wa nyama, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Moi wafanya upasuaji mgumu kuondoa uvimbe kwenye ubongo, ndivyo linavyoandika. Kisena Yudat kuhojiwa mahabusu. Hudat hawa kuhojiwa mahabusu. Habari nyingine ni hii inayosema Uwera kujua na vituo tembezi vya mafuta, lakini pia mamlaka yajitosa umeme kukatika katika, ndivyo linavyoandika katika kurasa za nyuma. Michezo na burudani, gazeti Nipashe lenyewe limeandika matapeli wavamia Simba, ni kutokana na mamilioni ya watu sasa kuitaka Aussems yeye akili yote kituo kinachofuata. Watu wa michezo, majitambo yameanza. Zahera zamu ya Alliance FC, huyu ni kocha wa Da Young African akielezea kuhusiana na mchezo wao unaofuata. Nikiachana na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika michezo, na kamata gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni hii inayosema mahakama da yakataa ombi la kumkamata Lissu.
Ndivyo linavyoandika. Lakini pia habari nyingine katika suala la ujasiriamali iliyojitokeza hapa, makamu wa rais atoa maelekezo mapya vitambulisho vya wamachinga. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili Jamvi la kumradhi, gazeti Mwananchi. Tanzania yatumia shilingi bilioni 30 kuagiza maziwa kila mwaka. Tunatakiwa tuangalie hili pia. Wafugaji tunao, lakini bado tunaagiza maziwa kutoka nje. Kwa hiyo ili upate habari hii kwa kina zaidi, hasa kwa sisi ambao ni wafugaji, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Tukigeukia katika kurasa za michezo, gazeti Mwananchi Tanzania, rekodi hii Lipuli na Simba patamu. Ni rekodi gani basi ambazo zinazungumziwa katika mchezo huu? Unatakiwa upate nakala yako ya gazeti la Mwananchi leo ili uweze kuzisoma habari hizo kwa undani kabisa. Wadau ngumi wapinga tamko la BMT. Wamepinga nini? Wadau wa ngumi na wapenda michezo wote mnapaswa kujipatia nakala ya gazeti la Mwananchi siku ya leo na uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Mimi nimefikia mwisho, natamatisha udondozi wangu wa magazeti siku hii ya leo. Nashukuru kwa kuungana na mimi tangu tulipoanza mpaka wakati huu tukiwa tunahitimisha. Jina langu ni Kasid Fulgence. Usiache kupata nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari. Pia usiache kutuwekea maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook unatupata kwa kuandika Jamvi la Habari, lakini Instagram unatupata kwa kuandika Jamvi Habari. Mimi nikutakie wakati uliokuwa mwema, lakini usiache kutembelea pia application ya Dondosha ili uweze kulisoma gazeti lako la leo kwa kina na kwa undani zaidi. Asante na wakati mwema.